Sasa ikatokea hiyo mambo ya kusumbua zaidi, nyoka sasa anasumbua.
Akiwa na ile nyungu ya jirani.
Eh, hiyo nyumba ya jirani sasa. Ndipo hapo juzi nikamwambia nyinyi, haya huyu basi ameonyeshwa nyoka huyu, na amesema atasoma. Kwa hivyo basi tujue tayari hivi ni Mungu tayari amejua huyu kile kimefikia, tujipange twende kanisani. Akasema ni sawa, yule babake yule, "Ah, nitaenda, tutapanga. Tutapanga. Mimi nikaja huku Kilifi, nikaambiwa tena washaanza tena, nikasema sitakubali. Mungu toa njia, sina fedha lakini toa njia. Nikapewa pesa, nikaenda nikachukua. Sasa siku hiyo hiyo kuwaleta kule kuanguka, akajaanguka tu mara mbili. Tumepika stima tumetoa hapo. Sasa huyu namwambia nenda kule kwa babu yako ukachukue ukakule stima kule Robert. Anasema mama, sitaenda mimi. Kwa nini sitaenda? Ah, basi tuketi hapa tule. Sasa bila naketi anakaa kama anasinzia, anasikia anasema roho yangu basi nasikia sijui nasikia nini. Kama basi tulia. Sasa yule anamenya ile sima. Kama nadhani atashanguka tayari hapo.
Huyo msichana sasa anakula ile sima,
Eh, akaanguka tayari msichana.
akaanguka akaacha ile sima.
Eh, akaanguka hapo hapo akaacha ile sima kula yule huyu.
Ehe.
Alafu baadaye Robert akafunguka sasa. Sasa akatulia hapo na hapo, akasema acha tu nikachukue maji ya kanisani, nimesahau kule kwangu, nikaenda chukua, nikaja mnini.
Na alipoacha hiyo sima akaenda kukula matope.
Ah, sima ni hapa kwa nyanyangu hapa Kilifi.
Ndio nasema hiyo, alipoanguka akakula sima akaenda akapewa matope. Wewe hujui, si ndio hiyo kulala?
Alilala.
Akaenda ameacha sima akaenda kula matope.
Eh, eh, ni hivyo. Eh.
Ulipoacha sima ulikula nini msichana? Ulienda kupewa nini? Ulienda kupewa matope. Acha sima, enda kule matope. Watu wa Mungu lazima mfunguke. Wakati hata Yesu anafungua mambo mengine hapo, bado tu tunaona sio Yesu, bado tunatia shaka na shaka. Watu wa shaka huendi mbinguni. Mtoto anawachiliwa sima alafu anapewa chakula ya matope. Ndio, endelea mama.
Sasa nikambeba sasa, nikasema lazima nibebe niende naye kalale kule kwangu, kwa sababu siwezi mwacha hapa huyu. Nimewaleta mimi, babake anajua tuko naye mimi mkononi. Nikambeba kwa mgongo, uko hivyo hivyo, mikono ameweka hivi, miguu haezi, mpaka kwa nyumba. Nikamweka hapo, alafu nikampa hiyo maji tena nikamwosha, alafu nikamwacha hapo kwa nyumba, alafu nikamwombea, haya akatulia. Sasa Robert huyu naye maneno matope, namtuma hataki, naambia kwani wewe huna miguu?
Eh.
Nenda mwenyewe. Chukua hiki kihindi, kihindi cha kazi gani? Nifanye nini mimi nichukue kihindi? Usinisumbue mimi, mna kelele hapa, tokeni hapa. Haya, nikasema huyu basi Mungu pamoja huyu, kamnyamazia mimi. Haya, nikatulia, hata sikumchukua dakika ngapi. Ah, akaanza tayari, huyu akafunguka, yule akaanza tayari, basi vita sasa. Ikabidi nikafunga tena nguo sasa. Nikachukua maji ya kanisani, nikamwosha ile maji ya kanisani, akalipiga kikombe mpaka kikaanguka kule.
Yeye Robert.
Robert akakaa hivyo hivyo pale, tukasema wewe huwezi shindana na Mungu wewe, shetani utashindwa katika jina la Yesu. Akakaa akakaa akakaa, baadaye akatulia. Alipotulia akamuuliza dadi, kulikuwa kuna nini? Akasema kwani kuna nini? Akajikaa vizuri, akasema mimi sikufanya chochote.
Robert asharudi.
Asharudi sasa.
Sababu ile alikuwa anaongea sio Robert.
Eh,
Robert mwenyewe akarudi akasema kuna nini?
eh, akasema akajipangusa pangusa akawa sawa.
Akaanza kujipanguza. Akawa sawa.
Eh, mpaka saa hii nashukuru. Ni vile tu wakati mwingine maneno yanatoka maneno mabaya mabaya na wenzake hivyo hivyo.
Kuja msichana nikuombee uende shule, kwa sababu nyoka amesema huwezi enda shule na utaenda shule. Ukitoka hapa kesho uende shule.
Amen.
Robert, kuja hapa. Unajua hii ni maagano mbaya sana. Kwa nini umekatazwa kwenda shule?
Amen.
Naomba ombi ya kwenda shule. Hamtakatazwa na shetani kwenda shule.
Amen.
Wako darasa la nane. Sasa wanataka pepo wasifanye mtihani ya darasa la nane ndio wasiendelee na masomo.
Jina la Yesu. Sio kwa jina la Yesu. Vunja, vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunja, haribu, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Atasoma kwa jina la Yesu, ataenda shule kwa jina la Yesu, hataanguka kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. Kwa jina la Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu. Haribu kwa jina la Yesu. Haribu kwa jina la Yesu. Haribu kwa jina la Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu. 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 Jesus.
Ili kila adui anapotoka mchana aanze kuchomeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. Kila madhabahu ivunjike kwa jina la Yesu. Kila miungu ivunjike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaharibu kwa jina la Yesu. Tunachoma kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Zivunjike kwa jina la Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la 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 Yesu. Jina la Yesu. Tunaharibu, tunachoma, tunang'oa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunachoma, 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 tunachoma kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunachoma, tunachoma, tunang'oa kwa jina la Yesu. Tunaharibu kwa jina la Yesu. Tunateketeza kwa jina la Yesu. Jesus, vunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu. Haribu kwa jina la Yesu. Teketeza kwa jina la Yesu. Choma kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu. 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 Tunavunja, tunachoma, tunateketeza kwa jina la Yesu. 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 Tunang'oa kwa jina la Yesu.
Amrisha kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Vunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nimesikia kama niko nje, sasa nimeingia nyumbani. Sasa kwa nyumba ilikuwa